Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.
Kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokwisha elezwa tokea awali. Unwani ya hutuba yetu ya leo itazungumzia vita vya kimawazo, vita vya kifikra. Popote utakapoona kuna maaraka, ukiona sehemu kuna vita, haijalishi vita vile vinatumia bunduki, vinatumia mabomu, vinatumia mishale, ni vita vya mikono kwa mikono. Lakini unapoona kuna vita, basi tambua vita hivi vimetokamana na sehemu kuu tatu. Kwa lugha nyingine, mwanadamu ana vita vya aina kuu tatu. Vita vya mwanzo kabisa ni vita vya kimawazo, ni vita vya kifikra. Fikra inampeleka mtu mbali sana, na ndio maana pia kama kuna vita vya kimawazo, pia mawazo kwa upande mwingine ni ibada. Alladhina yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi. Vita kuu ya pili ya mwanadamu ni vita ya kimaneno, na vita kuu ya tatu ya mwanadamu ni vita ya kimatendo. Vita ya kimaneno, vita ya kimatendo. Hii vita ya kimaneno na vita ya kimatendo tutakuja kuzieleza moja baada ya nyingine. Leo tutaanza na vita ya kifikra au vita ya kimawazo, kwa sababu ukiona mtu kamparemia mtu, kampa maneno mabaya, hayakuanzia hapo, yalianza kuanzia mawazo, kuanza fikra. Hata ukimwona mtu kaja kumpiga mtu, basi haijaanzia hapo, ilianzia kwanza vita ya kimawazo, vita ya kifikra. Na zote hizi ni vita mbaya sana. Tukigusa kwa nje kidogo tu, mfano vita ya kimaneno, mtu anaweza akakuambia neno moja dogo kabisa likakushughulisha, neno moja tu likakufukuza hapa msikitini usije tena, ukasusa. Anaweza mtu akakwambia neno moja tu likakutoa machozi, likapasua moyo wako, ukachukua maamuzi mengine. Kalimatun wahida, neno moja tu, neno moja unaweza ukakonda, hasa ukiimagine limetoka kwa nani neno hili. Neno moja lilivuruga nchi nzima ya Madina. Neno moja lilimnyima Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam usingizi. Neno moja tu la sahaba wake lilisemwa neno likaenda kupasua moyo wake. Na ndio maana miongoni mwa njia za kusafisha na kuutengeneza moyo ni kukataa wewe kupokea maneno. Ukitaka moyo wako usalimike, usipokee maneno, bali Mtume akasema sabaka man balaghaka sabba, itoshe amekutukana anayekuletea matukano. Lakini wewe umefungua masikio utaka kusikia maneno, hii ni vita maneno. Lakini vita nyingine ni vita ya kimatendo, ni vita ya kimatendo. Mtu anaweza akakupromise jambo, mimi naomba ukae hapa nyumbani kwangu, jisikie upo nyumbani, changu chako na hata chako ni changu, nataka uwe hapa msikitini ufanye khidma, uwe kiongozi. Lakini wallahi ukitizama vile vitendo vyake na yale maneno yake tofauti kabisa, vita ya kimatendo. Kanikaribisha kwake vizuri, lakini anavyowatreat na kuwasukuma watoto wake na kuwakemea, unapata jibu. Alfi'l yakfika lishara, Vitendo ni idrak kweli, lakini vitendo vyake hapana. Nimesoma kitu kutoka kwake. Hizi zote ni vita, hizi zote ni vita, na asa kheri inshallah yauman tutakuja kuvitaja vita vya kimaneno na vita vya kimatendo, lakini leo tutaanza na vita mbaya, vita ya kimawazo. Na nitaka nikuambie vita ya kimawazo ni mbaya, ni kubwa kuliko vita ya kimaneno, ni kubwa kuliko vita ya kimatendo. Na kwa statement hii watakatifu wengi watakwenda motoni, kwa sababu watu wengi wakihukumu wanahukumu hii vita ya nje, vita ya kimaneno, vita ya kimatendo. Hata mahakamani atakamatwa mtu kwa sababu alisema kadha kadha, kamtukana kiongozi, atawajibishwa. Lakini pia atakamatwa mtu kwa sababu kampiga fulani, kaiba sehemu, watahukumu maneno na matendo. Lakini hii vita ya kifikra, vita ya kimawazo, watu wengi hawahukumu. Hasa ukiwa umevaa joho kama hili, kuna huyu mweupe tu, lakini ndani yake kuna vita vikubwa moyoni. Sasa leo tusome intro kidogo tu ya vita hivi vya kimawazo. Vita ya kimawazo ni vita ya ndani kwa ndani, na vita ya kimawazo yankasimu ila thalathati aqsam, inagawanyika makundi matatu. Vita ya kwanza kabisa ya kimawazo ni kujiwazia wewe mwenyewe vibaya, ni kuto kujikubali, mimi siwezi, mimi niko kadha. Kuna watu maisha yao wasiwasi, anajitia kasoro, mimi ninasindikiza wenzangu tu, mimi. Na ikiwa utafikia stage ya kujiwazia wewe mwenyewe vibaya, sijui kama wengine waliokuwa nje yako watasalimika. Vita ya kwanza ni mtu kujiwazia yeye mwenyewe mabaya kila kukicha. Sehemu yake ya pili, vita vya kimawazo ni kuwawazia watu vibaya, ni kuwawazia watu maovu. Huwawazii watu kheri, unawawazia watu vibaya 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 kabisa. Kila unayemuona unamtuhumu. Usione pale msikitini pale wamekaa kwa sababu ya kula hela tu wale, yaani huwasalimishi watu. Mnamuona Sheikh Uthmani na msafara, sijui kama kuna kheri, washapigwa watu hapa, sijui kama hakuna mambo ya kishirikina, sijui kama hakuna ufrimason ndani yake, sijui kama umekuwa na suu dhann. Kila unayemuona una habari zake, moyo wako unakupa tu, unatema dhana tu, unawadhania watu vibaya tu. Hiyo ndio kasoro yako. Mtu akifanya kitu kizuri, akasoma kizuri, hamna chochote, ni ria tu, ni kujionyesha tu, hana ikhlasi tu, mnafiki tu. Hii ni vita ya kimawazo hii. Leo Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliona hata munafiki alishindwa kumtambua mpaka abainishiwe na Mola wake Rabbul Izza. Lakini leo sisi tuna fani, hatupati wahai, lakini unamjua shekhe fulani ni mnafiki mkubwa sana, kiongozi fulani ni mnafiki. Unajuaje habari kama hizi? Ndio maana nasema watakatifu wengi hapa ndo wanapofeli hapa, vita vya kimawazo. Na Allah aliviona akasema, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni, enyi waumini jiepusheni na wingi wa dhana, kwa sababu dhana nyingi ni uongo, dhana nyingi ni kuwachafua watu, kwa sababu ile dhana inakupelekea mpaka unasema hujawahi kuwaza mazuri kwa mtu hata kidogo, dhana mbaya. Hilo la kwanza. Sehemu yake ya tatu, vita hii ya kimawazo ni kudhaniwa wewe sasa vibaya. Sehemu ya mwanzo kujidhania mwenyewe vibaya, sehemu ya pili kuwadhania watu mabaya, sehemu ya tatu ni kudhaniwa wewe vibaya. Kwa sababu ya kutengenezewa dhana, kuna baadhi ya watu wameshindwa Kwa sababu ya dhana zinazokuja, kuna baadhi ya watu wamerudi nyuma, wameshindwa kwenda mbele kwa sababu dhana zimejaa. Wako baadhi ya watu wameziniwa, wamedhaniwa ni wazinifu wazi wazi, mpaka wakaambiwa. Ukimwona mtu akikwambia acha uasherati, haijaanzia hapo. Alianza kukuchukua kifikra, akaingiza katika moyo wake, akadiscuss, akapata majibu yakaungulika moyoni, mwisho akaona akudhihirishie. Ukimwona mtu anakuparamia, wewe mchawi. Tunao wazazi wengi, kina mama wameitwa na watoto wao ni wachawi kabisa, wachawi. Haikuanzia hapo, ilianzia vita ya kifikra, mwenendo wake anavyoenda na watu wanaoyasema. Na mimi naamini mambo ya kichawi ni mambo yaliyofichikana, mambo ya giza. Unathubutu kufungua mdomo fulani ni mshirikina, mara nyingine ni mzazi wako, mzazi wako hivi hivi unabainisha kwamba yeye ni mchawi. Mara nyingine unamparamia babako, unasema hanipendi. Siku miongoni mwa siku alikuwepo mzee mmoja. Huyu mzee ni mtu wa harakati, amewalea watoto wake mazingira ya dini mpaka watoto wamekuwa wakubwa. Baadaye mzee akaongeza mke zaidi ya mmoja. Alipoongeza mke, zamani mambo yake yalikuwa mazuri, hivi sasa mambo yake yakayumba mpaka familia zake zinalala njaa. Huku kwa mke mkubwa wakachukua vita vya kimawazo, wakaanza kumwazia mzee vibaya. Kabla hajaoa mlikuwa mnayaona haya kulala njaa. Huyu mzee kashachukua binti mdogo anampelekesha, ananitesa mimi mama yenu, ananidhalilisha, tunalazwa na njaa. Huyu mzee si mtu sawa kabisa, ama mtu mbaya kama huyu hakuna. Watoto wale bila ya hofu wakaenda kumkabili mzee wao na maneno makali, wakamwambia itaqillaha, muogope Mungu we baba, hiyo dini yako wala si hatukuelewi dini gani uliokuwa nayo. Umeshahangaika, umetafuta la kulitafuta, unahangaika na watoto wadogo, unaona unaoa sana, angalia unamtesa mama yetu, angalia unamdhalilisha mama yetu. We mzee vipi, uko sawa? Watoto washakuwa wakubwa, ile tahamaka kana kwamba wataka kumpiga baba yao. Na bahati nzuri kipindi hicho mimi nilipata kuonana na yeye baba yao akiwa anasema, Shekhe, sijui nimekanyaga mdudu gani, riziki zangu zote zimefungika, wallahi mke wangu mdogo na mtoto mchanga hawajala, kitoto kinalia, sijui nitafanya nini. Mke mkubwa kaleta vita mbaya ya kimawazo, kawatengenezea watoto dude kubwa, wakamchukia baba yao kwamba huyu mzee huyu anatufanyia mambo mabaya kabisa. Mzee alikaa chini akalia sana, akasema kutoa machozi ni ishara mbaya, hasa ukiwatolea watoto wako. Machozi haya Allah anayafuatilia. Wanangu, kama mnataka kunipiga haya nipigeni. Nimekuleni kwa mapenzi makubwa mpaka mmekuwa, nimekusomesheni, nimeidhuru nafsi yangu, naamka usiku mkuwe mfurahie maisha yenu. Leo Mwenyezi Mungu kanipa mtihani wa riziki, nikajua angalau mtanisaidia kwamba mzee, sasa we ni mwenzetu, tufanye nini? Mnachukua mawazo ya wanawake, mnachukua mawazo mabaya, mnanituhumu mimi, sina kitu kwa huu maskini nilokuwa nayo. Haya mmeniongezea, mmekuja kunifanyia jambo kubwa kabisa. Mzee akawa analia, sina kitu, nikunyimeni riziki. Wadogo mlivyokuwa sijakunyimeni riziki, leo nitamnyima mama yenu pamoja na nyinyi, ama mmefika sehemu mbaya kabisa. Mzee hana chochote, lakini mawazo ya kifikra wameweza kumdhania vibaya baba yao, na baba yao akasema, wallahi, unajua ukimwambia mtu jambo baya hata mfanye suluhisho halitoki rohoni, nitakufa na kitu ndani ya kifua, mtakisafisha vipi kitu hiki? Ewe mke wangu, naona watoto wangu wakipita hawanisalimii vizuri, wana haraka, kumbe wana vita mbaya ya kimawazo, vita ya sumu, wananiwazia mabaya kabisa. Hata mmoja akasema, huyu mzee kama ni kufa na afe, hana Uislamu wote, kafiri tu huyu, mambo anayoyafanya. Kumbe mzee wa watu kadondokea madeni, hana maisha tena. Vita mbaya ya kimawazo. Narudia tena, ukimwona mtu kakutukana, haijaanzia hapo, ilianzia moyoni kabisa. Ukimwona mtu kakupiga, haijaanzia hapo, ilianzia moyoni.
Katika Suratu Hujurat, Mwenyezi Mungu anawasifu watu wa peponi, anawasifu kwamba hawana ghil, hawana mafundo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa kuletewa tafakkur, kuletewa maneno. Anasema msileteletee maneno, at least nife nikiwa sina kifundo na mtu. Leo wewe moyoni hapo umejaa mawazo mabaya, ni mwiko kuwazania hasa Waislamu mabaya. Mtume anasema dhannul mu'minina khaira, waumini wadhanieni mazuri jamanini. Kuwa na culture na silka na tabia hiyo. Mke wako kila siku unamzania mabaya, unamzania uasherati. Angalia mbinu ya Mtume, anataka tudhaniane mazuri. Hata ukiingia nyumbani ni sunna kutoa taarifa, sio kuvamia mji. Lakini wewe huthubutu kutoa taarifa kwa sababu kila ukitoka unamwaza mke wako ni msaliti, unamwaza mke wako huyu atanichupa. Una fikra za kufumania tu, roho yako ni chafu. Muombe Mungu akupe moyo na moyo mbaya sana. Ukija upande wa wanawake ndo kabisa, population kubwa, asilimia kubwa ya wanawake wanaamini wanaishi na wasaliti kabisa. Ndiyo maana mkeo akikupigia simu mara ya kwanza hujapokea, mara ya pili, mara ya tatu anapiga video call. Usipopokea message itakayokuja utajuta kuzaliwa. Uje unipe talaka yangu, mzinzi mkubwa wewe, unajua hutaki kusikika sauti yangu. Maskini kumbe upo msibani, maskini pengine umedondoka, ukasikia maneno mabaya, maovu, machafu kabisa. Lakini yeye mpigie simu mke wako mara 10 hapokei, mara 20, lakini wewe dhana yako, wanawake bwana, itakuwa simu iko chumbani, yeye yuko sebuleni, itakuwa kaachia watoto wanacheza game, hushiki moja kwa moja ile dhana mbaya. Sasa nakwambia kitu kimoja, mara nyingi mwizi huwa hataki kuibiwa. Mtu ambaye anamwekea mwenzie dhana mbaya anayo anayoyafanya. Mwanamke kama si mzinifu, huwezi wewe ukatoka unakwenda msikitini macho yamemtoka kwamba kaenda wapi, yuko wapi, haiwezekani. Akiwa na dhana hizo ni mambo yake, anajua watu wanachukuanaje, wanakimbiaje, wanachepukaje, hata kama we si mzinifu. Hivi sasa huwezi kufikiria hapa msikitini pengine mke wangu kaingiza bwana nyumbani, unaona la yumkin, ni kitu hakiwezekani. Lakini kama we tabia yako kidogo tu umefungua mlango wa gari, umemwingiza binti, umekimbia naye, umepiga misele, ukiondoka hivi umeenda nyumbani kwa mtu, basi na wewe humwamini mkeo, una kero sana. Utamkuta binti umemkuta mwari mzuri na hijabu zake, lakini kila saa wivu wako umepitiliza, unamtuhumu muda wote. Anakwambia mimi sijafundishwa hayo, kwa sababu wewe una matakataka mengi. Kwa hiyo nasema wivu upo, lakini wanaume ambao si wazinifu hawana dhana mbaya kwa wake zao. Na wallahi kama umeshawahi kuteleza, wewe kila siku unamdhania mkeo, chukua hii message hii, badilika. Maradhi unayo, akitoka tu tayari unajua kisha kusaliti muda wote. Pekua pekua hiyo simu, fungua password, uliongea na nani, una wasiwasi muda wote, kwa sababu wewe mwenyewe hujasalimika, mawazo machafu yamekushika. Lakini kama uko hivi, wala hufikirii huo mpango, na sehemu ya Mungu unaiweka ndani yake. Kwa hiyo kila mmoja wetu aliofika msikitini hapa Ijumaa ya leo, ili awe msafi, atambue inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, Mwenyezi Mungu hatizami bodi lako wala vivazi vyenu wala vipato vyenu, walakin yanzuru, anatizama nini? Ila qulubikum wa a'malikum, moyo wako una usalama gani? Ipo siku yauma la yanfau malun wala banun, ipo siku haitomfaa mtu mali wala watoto, illa man ata Allaha wa yahmilu baina jambaihi qalban salima, ila yule ambaye atamjia Mwenyezi Mungu na moyo ambao umesalimika, hauna takataka. Jitahidi moyo wako uwe msafi kwa waumini wenzio. Jitahidi wewe maamuma kuwa msafi na viongozi wako wa dini. Maimamu kuweni wasafi na maamuma wenu. Wanawake kuweni na dhana nzuri na waume zenu. Wanaume nao wawe na dhana nzuri na wake zao. Jitahidi usiwe na kitu chochote na doa lolote la kuwafikiria watu mabaya. Na hata ukimwona mtu na sifa mbaya, hebu tafuta zile sifa zake nzuri, na nzuri ziko ndani yake. Na wewe nawe usiseme tu wanapenda kunidhania mabaya, hapana. Fattaqu mawaqi'u tuhuma.
Na wewe sehemu za kutuhumiwa tuhumiwa jiepushe nazo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuepukane na vita mbaya, vita ya kimawazo ya kuwazania watu vibaya. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Naqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.